Mwanzo nataka nishukuru timu yetu ya SS Asad kwa kuandaa hili zoezi la leo la uzinduzi rasmi wa zile jezi ambazo watakwenda kucheza nazo ya home and away, na vile vile pia kuzindua rasmi ile bodi ambayo itakwenda kusimamia timu ya SS Asad. Mwanzo nataka kushukuru serikali yetu ya county kwa kupeana support kama serikali na specifically gavana wetu wa Kwale ambaye tumeona nafikiri ni wiki moja tu alikuwa hapa akapeana vifaa visivyopungua milioni 2. Seme asante sana kwa gavana na serikali yake. Pia nishukuru ofisi yangu, ofisi ya mbunge wa Msambweni, mimi nikiwa mbunge, tumeshirikiana sana na timu ya SS Asad, na tunavyojua hii timu pale ilipofikia, kiukweli kabisa inafaa ipate fadhili, ipate sponsor, lakini kulingana na hatujakuwa na mashirika ama kampuni ambazo zimejitolea kusupport hii timu yetu kikamilifu. Lakini pia nisisahau, itakuwa ni mkosefu wa fadhila kuishukuru Base Titanium. I think awamu mbili, season mbili wamesimama pia na hii team, niseme asante sana, na wangeendelea kusupport hii team, lakini ni vile wanamaliza shughuli zao za uchimbaji wa madini hii Disemba, ndio tunaona safari hii kidogo wamekaa nyuma, lakini bado tutaendelea kuwashukuru. Zaidi kabisa niendelee kuwashukuru supporters and fans wa SS Asad kwa kushikilia hii timu, kuisupport, na niwaombe tu waendelee kuisupport, na niseme tu mwisho, sisi kama viongozi, kwa sababu moja kati ya zile ajenda ambazo tuko nazo kama Kwale, tumeamua mbali na mambo ya masomo, mambo ya healthcare, lakini pia talent. Tumeamua tutakwenda kushikilia talent zote za vijana wetu hapa Kwale, kwa sababu tunajua talanta ni ajira. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutakwenda kushirikiana na timu ya SS Asad na timu nyingine zote za hapa Msambweni na Kwale kwa jumla, ili kuweza kukuza vipaji vya hawa vijana wetu wa Msambweni, tuwa expose waonekane, waendelee kucheza soka, kwa sababu jua soka ni ajira.